Shikamoo mama.
Jiamkie mwenyewe. Nimeshakwambia nataka mjukuu, si kazi kujaza choo tu hapa.
Mchungaji, tafadhali niombie. Nataka kubeba mimba nami niwe na mtoto.
Utatufa sisi.
Chumba cha wageni cha mchungaji. Sehemu ya kwanza. Shakira alikuwa na umri wa miaka 35, mwanamke mrembo na mpole, na alijulikana mtaani kwao kwa wema wake. Alikuwa ameolewa kwa miaka 10 na Mudi, mwalimu mtaratibu aliyempenda sana. Lakini kulikuwa na kivuli kimoja kwenye ndoa yao, hawakuwa na mtoto. Shakira alizunguka hospitali moja baada ya nyingine, akijaribu kuelewa kwa nini tumbo lake la uzazi halibebi mimba. Madaktari hawakuona tatizo lolote. Hata Mudi alipimwa. Kila kitu kilikuwa sawa. Lakini kila mwezi, huzuni na kukata tamaa vilirudi kama kawaida. Na nchini Zanzibar, ambako mara nyingi watu hupima thamani ya mwanamke kwa uwezo wake wa kuzaa, minongono ilianza kusambaa. Baadhi ya majirani waliepuka kuzungumzia habari za watoto pindi alipopita. Wengine walimpa ushauri asiyouhitaji. Jaribu dawa za kienyeji, mmoja alisema. Nenda kwa yule nabii wa daraja bovu, mwingine alishauri. Binamu yangu alienda kwenye kanisa la maombezi na akapata mapacha. Kila neno lilimchoma moyoni kama kisu. Mwanzoni Shakira alijaribu kuwapuuza, lakini siku ambayo mama mkwe wake alimwambia, unaufunga mustakabali wa mwanangu na hilo tumbo lako tasa, Shakira alishindwa kujizuia na akaangua kilio. Kufikia usiku huo hakupata usingizi. Alipekua simu yake Facebook hadi akaona video iliyokuwa inasambaa sana, mwanamke kijana akilia akiwa amebeba watoto mapacha. Nyuma yake kulikuwa na bango lililoandikwa Chukwani ATM Prayer House, Mchungaji Solomon, nabii wa uzao. Yule mwanamke alikuwa akisema, nilikuwa tasa kwa miaka 11. Mtumishi wa Mungu aliniwekea mikono na ndani ya miezi 3 nikapata mimba. Umati kwenye video ile ulipiga kelele haleluya. Shakira aliitazama video hiyo mara kwa mara. Aliwatizama wale mapacha, kisha akatazama tumbo lake bapa kwenye kioo na kunong'ona, labda hii ni zamu yangu. Wikendi iliyofuata, Shakira alibeba begi dogo, akamwambia Mudi anaenda kumtembelea binamu yake Donge. Hakumwambia ukweli, maana aliogopa angeweza kumzuia. Alipanda basi kuelekea kwenye anwani aliyoiona mtandaoni. Kanisa hilo lilikuwa kando ya barabara kuu yenye vumbi, likizungukwa na majengo ambayo hayajasha. Hata hivyo, lilikuwa la kifahari, kuta ndefu nyeupe, mageti ya dhahabu na mabango kila mahali yakionyesha kina mama wenye tabasamu wakiwa na watoto. Getini alikutana na wakaribishaji wakiwa wamevalia sare nyeupe na bluu. Mmoja wao alitabasamu kwa upendo na kusema, karibu Chukwani ATM Prayer House. Unamwamini Mungu?